Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ili ni eneo pekee ambalo unakuwa nakusogezea vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka. Kumbuka kwamba superstar huyu anayetokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ni moja kati ya maartist wakubwa sana wenye mafanikio makubwa sana katika industry, na especially this time around bwana amekuwa na mafanikio makubwa sana, anazidi kuwa ni makubwa sana kutokana na magoma yake anayoachia anakuwa anapokelewa kwa ukubwa, lakini pia vitu vyake anavyokuwa anavifanya vinakuwa vinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kuna kitu ambacho kimeweza kutokea na hichi of course kimeweza kuwafanya idadi kubwa ya watu bwana kuweza kushangazwa. Kumbuka kwamba tarehe 7 bwana alikuwepo anahitajika kuweza kuperform kipande cha Kenya pale kwenye Furaha City na aliweza kutokea, lakini hakuweza kufanikiwa kuweza kupandisha kuperform, na of course ni kutokana na kudai kwamba meneja wake Sallam SK aliweza kudai kwamba eneo lile lilikuwa halina utulivu, kulikuwa kuna vurugu nyingi ambazo zinafanyika pale. So of course kwa usalama wa msanii wake akaona sio sehemu sahihi kabisa kuweza kuperform pale, na of course baada ya muda mchache, siku chache mbeleni, Diamond Platnumz aliweza kutoka hadharani na kuweza kudai kwamba alihitaji kuweza kuperform pale, na of course ni kutokana na kwamba ile love ambayo Wakenya huwa wanamuonesha na vitu kama hivyo, lakini akadai kwamba lilipwa takriban milioni 400 katika show ile na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day bwana, kitu ambacho kiliweza kuja kutokea ni kwamba Wakenya bado wakawa wana jealous ile kwamba kwa nini hakuperform na vitu kama hivyo. So alipata show siku ya jana tarehe 21 kwenda kuperform kwenye harusi ya tajiri mmoja hapo Mombasa, na of course aliweza kutua, na za ndani ni kwamba amelipwa takriban bilioni 2 kuweza kuperform kwenye hiyo show. Lakini wakati anatoka kuperform hapo, kumbuka Zuchu yuko na album ambayo inaitwa Peace and Money ambayo of course alienda kuifanyia party, album party maeneo ya Kunduchi. Akitoka hapo wakaelekea The Link kuweza kuperform. So watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kuna ukweli ndani yake kwamba Diamond Platnumz amelipwa takriban bilioni 2 kuweza kuperform kwenye hiyo harusi ya tajiri hapo Mombasa. Lakini kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye brand yake ni kubwa sana, na of course ni mtu ambaye yuko katika high class kwa asilimia kubwa sana. So ametoka Mwijaku. Kama unavyojua Mwijaku ni mtu ambaye anakuwa anampinga sana na Diamond Platnumz, na ni moja kati ya njia ambayo anaamini kwamba akimpinga Diamond Platnumz anazidi kupata attention kubwa sana na watu wengi wanazidi kumwangalia katika jicho la tofauti. So kadri anavyozidi kumwangalia katika jicho la tofauti, Temesi Maokoto pia anakuwa anazidi, pia anakuwa anakaa katika namna fulani ambayo anakuwa ni Kinyamwezi, kwa sababu lifestyle yake pia inakuwa na change, makampuni yanakuwa anazidi kuinvest kwake, kuwekeza kwa asilimia kubwa sana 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 sana. So Mwijaku ametoka kwenye press na kuweza kuzungumza ya kuweza kudai kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz still ni mtu ambaye hana hadhi ya kuweza kupewa bilioni 2 katika show ya harusi kama ile, kutokana na kwamba cha kwanza aliweza kuwadanganya watu kwamba amelipwa milioni 400 kwenye ile show ya Furaha City ambayo kuweza kufanikiwa kuperform, kitu ambacho of course si kweli. Ukiangalia mtu ambaye aliweza kumpatia show bado uwezo wake sio mkubwa kiasi hicho, na huyu tajiri pia ambaye amemuita Mombasa kuweza kuperform sio tajiri kiasi hicho, kwa sababu tajiri ambaye anashika namba 1 kwa upande wa Mombasa anaitwa One and One. Kwa sababu bana, huyo ndo tajiri mkubwa, na naamini kama angeitwa na huyo basi angeweza kupata fedha nyingi sana, japokuwa hawana ushirikiano mzuri, kwa ni changamoto kusema kwamba amelipwa fedha hiyo. So Mwijaku ni kama vile ana crush vitu kama hivyo, lakini watu tayari wameshamzoea Mwijaku ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye of course amekuwa akimpinga sana Diamond Platnumz katika vitu vingi. Akatolea mfano Diamond Platnumz, kuna kipindi ambacho alikuwa anadai kwamba anataka kuishusha helicopter hapa TZ, na of course ilikuwa ni inatokea South Africa, lakini kutokana na organization kuwa mbaya akashindwa kuweza kuichukua. Lakini kuna tajiri kutokea hapa 255 ambaye anatokea Manyara, si mwingine bali ni David Mulokos, ameweza kuangusha helicopter yake, na lakini hajaweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini alichodai tu ni watu wa Manyara kutokuwa na mshtuko mkubwa kwamba hapa kuna helicopter na vitu kama hivyo, na kudai pia serikali iweze kujenga viwanja vya ndege ili mradi bana wao wanapata kuweza kupark ndege zao pale pale, kwa sababu helikopta kama hile itashindwa kuweza kupark pale, unakuta inaenda kupark Moshi au sio bana Kilimanjaro na vitu kama hivyo. So kwa Mwijaku bwana ameendelea kushikilia msimamo ule ule kwamba Diamond Platnumz hajalipwa fedha hiyo ambayo atakwenda kuperform pale. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati.
Ambayo tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.